Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi kwake Profesa Kithure Kindiki upande wa Mlima Kenya. Nataka nikuoneshe mtazamaji wangu vile Profesa Kithure Kindiki amefanyiwa siku hii ya leo huko nyumbani kwao, mtazamaji wangu, upande kaunti ya Tharaka-Nithi. Hiyo ni home county yake Profesa Kithure Kindiki. Kwanza hata kabla ziendelea kuzungumza zaidi, nataka kwanza nikuoneshe vile ground inasema huko, mtazamaji wangu. Kwanza tazama vile Kithure Kindiki na watu wake wamefanyiwa siku hii ya leo. Ni kubaya ground.
Women rep wa Tharaka-Nithi yako area. Sema kitu Mheshimiwa Susan Ngugi Mwindu. Sema, sema, sema.
Harambee! Harambee! Asante sana. Niko hapa siku ya leo kuja hapa kukaribisha Deputy President wa the Republic of Kenya. Karibu hapa sana, na tunasema ni asante, Mungu awabariki. Na hapa tunasema ni two term. Asanteni.
Thank you very much. Asante. Thank you. Asante. Asante sana. Bas. Nimeona ndugu zangu the other MPs, wale ni sitting MPs. Tuko na mbunge wa Mara, Mheshimiwa Japhet Kareke Mbiuki, baba yao.
Harambee! Harambee! Tuseme siku ya leo tumekuja kushirikiana pamoja na ndugu yetu Mheshimiwa Naibu wa Rais. Watu wetu wa Chuka Igambang'ombe, leo tuko pamoja na sisi ni marafiki, na kama vile naibu wa rais amesema hapa, tunataka maji na tunataka stima, na kwa hivyo sisi tunataka kusema ni baraka ya Mwenyezi Mungu tumepata nafasi ya kuwa na deputy president kutoka Tharaka-Nithi County. Bwana Rais, ombi letu ni kitu moja, kwa sababu umekalia hii kiti ya kuwa Deputy President of the Republic of Kenya, tunakuomba usiwe na uoga.
Tulieni jameni.
Ile kitu inapatikana katika serikali kuu tuletee hapa Tharaka-Nithi County. Ya mwisho, Mheshimiwa Deputy President, tukiwa Wanamara tunakupenda.
So mtazamaji wangu, huko ni nyumbani kwake Profesa Kithure Kindiki, home county yake ambaye ni Tharaka-Nithi. Mtazamaji wangu, hii ndiyo ngome yake ya kisiasa ambayo anasema kwamba ata deliver 100% votes kwake Rais William Samoei Ruto.
Si kweli? Ni nyinyi ama ni wale? Ni nyinyi ama ni wale? Nyinyi ndio mtaamua. Kila mtu ndio nyinyi mtaamua. Ndio nyinyi mtaamua. Wangapi wanasema wananchi ndio wadosi? Hey, hey, hey. Na uwache bana hiyo madharau ulikuja naye pale Mbeere North. Unatusi watu, unaita watu sijui nini, oh sijui Kasongo, Soprano sijui nini. Tulikunyorosha. Hey, tulikunyorosha asubuhi na mapema. Ni kweli si kweli? Si uliona watu wakijipiga kifua? Oh, mimi ndio mlima. Oh, mimi ndio naitwa. Wewe ni nani? Wewe ni mtu mdogo, umetukuta kwa siasa. Umeingia siasa tukiwa hapo na ukatuacha. Na tutakaa hatutoki. There is nowhere we are going. Kwa sababu tunajua kupima maneno na kupanga kazi. Yes. Hiyo kiereere pale, kiereere yako pale Mbeere North. Tukafika pale tukasema kwa Muthende, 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 kwa Muthende. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Alafu kwa kuwa na by election nyingine ya MCA Evurore na Muminji, iye kierere bado iko. Tukakunyorosha. Hata next year tutakunyorosha. Acha hii madharau, tutakunyorosha. Hey, this is the winning team. Tutakunyorosha. Hey. So ukikuja Kirinyaga heshimu Waiguru. Heshimu viongozi wote, hata wale ambaye hawakupendi uheshimu. Mimi naheshimu hata viongozi wa Kirinyaga ambao hawanipendi. I respect them. Yes. Na kuna viongozi hapa Kirinyaga hawaniungi mkono, but I respect them.
I can never badmouth them. Siwezi kuwatukana. Mtu awe senator, awe women rep, hata kama aniungi mkono, hata kama haungi Rais William Ruto mkono, mimi sina problem.
So mtazamaji, sijui kwa maoni yako unadhani kwamba Profesa Kithure Kindiki ana uwezo kweli wa kuweza kuleta hao watu kwa William Samoei Ruto wapige two term ama hapa kimeumana, mtazamaji wangu? Na ndio maana unaona mtazamaji wangu William Samoei Ruto ana mipango kabisa, na nilikwambia kwamba haiwezekani na sioni kama itawezekana William Samoei Ruto amchukue Profesa Kithure Kindiki kama running mate wake mwaka wa 2027, kwa sababu akiangalia video kama hizi anaona kwamba Profesa Kithure Kindiki huko nyumbani watu hawajamkubali sana, so badala ya kupoteza Mlima Kenya na apoteze Nyanza Region na Western Kenya, anaona kwamba ni heri achukue mtu wa kutoka Nyanza Region ama Western Kenya kama running mate, apoteze Mlima Kenya kabisa, kwa sababu tu Gachagua ameshaharibu Mlima Kenya, wacha Mlima Kenya ipotezee huko, alafu ang'ang'ane vile atapata kura za Nyanza Region, Western Kenya, some parts of Mombasa, kwa ile ambayo wako kwa hiyo ODM ya Oburu, kwa sababu unajua kwamba hiyo ODM ya Oburu iko very unpopular hapa nchini Kenya tunapozungumza sasa hivi. A good example ni juzi tu vile Sifuna na timu yake walikuwa upande wa Tononoka Grounds. Uliona watu vile walijaa, lakini juzi 2 weeks if I'm not wrong, 2 weeks ago if I'm not wrong, Oburu na timu yake walikuwa hapo hapo Tononoka na tuliona watu wawili watatu ambao waliweza kujitokeza pale kwa hiyo rally ya ODM upande wa Tononoka Grounds. Lakini sasa wakati Sifuna na timu yake wameenda pale, maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya watu wameweza kumpokea Sifuna. Hii inaonyesha wazi kwamba, mtazamaji wangu, upande wa Mombasa, upande wa Coast bado wako kwa one term, mtazamaji wangu. So kama vile nimekuwa nikikwambia, itakuwa ni kibarua kigumu sana kwa William Samoei Ruto kushinda kiti cha urais mwaka wa 2027, not unless vile huwa anasema kila siku, not unless miracle ama muujiza uweze kufanyika, ndio William Ruto atakuwa mshindi mwaka wa 2027. Lakini kama ni hivi hivi vile naona na vile ground inasema sasa hivi, jamani, haitakuwa rahisi hata kidogo kwake President William Ruto kushinda katika kiti cha urais mwaka wa 2027, kwa sababu hata ukisema kwamba atamchagua Gladys Wanga, amtachagua Winnie Odinga, atachagua Ali Hassan Joho, atachagua nani kama running mate, bado watu wa Nyanza Region, jambo la kwanza, hawajakubali kama wamemkubali William Samoei Ruto hawe kiongozi wao. Hiyo ni jambo la kwanza. Viongozi kina Mbadi, kina Gladys Wanga, kina Kaluma, hao viongozi mbalimbali wameshakubali broad based government kwa sababu hao wanajua kuna kile kitu ambacho wanakipata pale, lakini mwananchi wa kawaida, yule mfuasi wa baba Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa anaamka asubuhi kwenda kupigia baba kura, bado hawajakubali kwamba ni two term, bado hawajakubali kwamba tuko kwa broad based government. So haitakuwa rahisi kwa William Ruto kuweza kushinda kiti cha urais mwaka wa 2027. So mtazamaji wangu, sijui na maoni gani kutokana na vile Profesa Kithure Kindiki amefanyiwa siku ya leo upande wa Tharaka-Nithi. Unadhani kwamba Profesa Kithure Kindiki kuna vile anaweza akamsaidia William Samoei Ruto mwaka wa 2027? Unadhani kwamba anaweza akamsaidia William Ruto na kura ngapi? Hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, ili pia nakuomba kama ni mara yako ya kwanza kututazama, uchukue sekundi yako moja ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kuturn on notification bell. Tukiachia video kama hiyo unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipokea. Mimi najulikana kama Jtany na hii ni Jtany Daily Politics, na kuomba usiende mbali, tarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.